Tusalimiane hivi Isiolo. Hey. Nafurahi sana leo nimefika hapa Isiolo. Na nyinyi vile mnaonekana tuko katika timu moja ambayo inasema one. Hebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Tuko katika timu moja ambayo inasema one. Hebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Ndugu zangu na dada zangu Isiolo, sababu tumesimama kwa barabara na vile mnajua mimi ninatii sheria. Nataka hawa ndugu zangu ambao wanataka kufanya biashara na wale wanaenda safari tuwapee nafasi waende. Lakini nataka kuambia jambo moja. Tafadhali ndugu zangu, kwanza kabisa tukae pamoja kwa sababu Isiolo hii ndiyo sura kamili ya Kenya. Kila mtu kutoka pande zote za Kenya ako hapa, ama namna gani? Namba mbili, tumeingia msimu wa siasa. Tumeanza kuongea polepole. Tumefika hapa Isiolo kutafuta marafiki, na mimi nina hakika mtatuunga mkono sisi tukiwa katika upinzani, vile tumeungana na Mheshimiwa Munya ili tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu kuanzia mwaka ujao. Mtatuunga mkono? Hebu nione wale wananiambia tuende mbele. Asante. Aya, namba mbili, ninawaomba. Aya, namba mbili, ninawaomba ndugu zangu na dada, tuweke amani hata katika msimu huu wa haya mambo ambayo tunazungumza. Hawa ndugu zetu, shida ambayo tumekuwa nayo katika usalama, wizi wa mifugo, watu wetu kuuliwa hata hapa pande hii ya Meru. Sisi tunataka kuomba nafasi hii tukomeshe hiyo shida ya usalama katika pande hii, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Mkituunga mkono tusimamishe hiyo shida. Mwisho, ninawaomba tafadhali, sisi tumeungana na Munya ndio, lakini tuko katika pamoja na wale wenzetu katika upinzani. Mutuombee wananchi, na wakati uamuzi utakapofikiwa musikwende pande ingine, tukae pamoja kwa hii safari kuhakikisha kwamba tunabadilisha uongozi wa nchi yetu. Ni wangapi kama mimi ambao wanasema hakika mwaka ujao ni mwaka wa mabadiliko? Nione kwa na muko tayari kubadilisha uongozi wa nchi hii. Aya, harambee! Harambee! Mimi nafurahi kuwaona na vile nyinyi mumeweka utulivu hapa na vile mumeishi hapa kwa amani, ambao hawastahili kupewa nafasi ya uongozi, kwa sababu Kenya ni demokrasia. Kama wewe ni mtu wa UDA una haki kuzungumza na Wakenya. Kama wewe ni mtu wa DCP ama DP ama Wiper ama chama chochote, Jubilee, PNU, uko na haki kuzuru sehemu yoyote ya Kenya na kuzungumzia Wakenya wenzako. Hapa Isiolo si nyinyi ni Wakenya wenzangu? Si hata hapa ni nyumbani kwangu? Sasa mtu ambaye anatuwekea mawe kwa barabara pale, eti tupiwe mawe tusije hapa. Wananchi mnakubali watu wajinga kama hao? Na aende aambiwe huyo mtu kama anataka kuwa gavana wa Meru, aongee na watu wa Meru wampigie kura, si atupe watu mawe. Na kama ujinga kama huo ndio anafikiri utampea uongozi, apotee na apotee kabisa. Ama namna gani? Wananchi msikubali maneno kama haya. Eti mtu anataka kutuzuia sisi tusikuje hapa Isiolo. Mnafikiri hiyo ni mambo mazuri? Tutakuja hapa Isiolo, tumefika hapa na ninataka wajue tutarudi tena na tena na tena na tena. Ama namna gani? Wangapi wanasema tuishi hapa Isiolo kila wakati? Tutakuja. Kwa hivyo hiyo mpango ya kutupia mawe, kutufungia barabara na ushenzi kama huo hatuwezi kukubali. Na hao wananchi ndio wenye Kenya, na wamesema tutazidi kukaa pamoja na kukutana kushughulikia Mambo ya siku za usoni kwa nchi ya Kenya na mabadiliko tutaleta. Sisi ndio tuko na kura wananchi, ama namna gani? Mujiandae, muwe tayari, tutoe watu kama hao wasipate nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu hakuna vile unaweza kuzuia mtu asiende pande yoyote ya Kenya eti kwa sababu ya siasa. Mnakubali maneno kama hayo? Ni wangapi sisi sote tunakemea ushenzi kama huo? Basi yule ambaye anataka kuhubiri sera yake, kama unataka kwenda kwa kijiji changu kule Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, enda huko uongee huko. Bora tu uwaconvince wale watu kwamba una kitu ya kusema. Hata kama uko na upumbavu yako, peleka upumbavu yako watu wauone, lakini si kuzuia watu kwa barabara namna hii, tusikuje hapa Isiolo. Tutarudi, muambie niko hapa leo, na hata nikiamua naweza kulala hapa, ama namna gani? Yeah. Kwani si hata nyinyi mnaweza kunikubalia nilale hapa? Wangapi mnasema nilale hapa Isiolo? Asanteni sana. Mungu na awabariki.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.